Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
E bana, soon tutafikia tamati ya exclusive interview yetu na wasanii kutokea Subra Media ambao wanafanya vizuri kwa sasa na series yao ya TikTok. Nitamaliza na director, lakini pia nitawapa zawadi kama ambavyo nimekujuza kwa nina zawadi yao kutokea Shafii TV Online. Nitapiga na story director, then nitawakabidhi zawadi. Amini director Kishada, kama una cha kumalizia, kama watu waambie wanawapata vipi, it means mtu anataka akaangalie series kwenye social network mnapatikana kwa majina gani? Lakini pia kitu chochote ambacho wewe kama director sijakuuliza, I mean last time, lakini ungependa pia wafuatiliaji wana Nachingwea, wana Kusini pamoja na Tanzania kiujumla waweze kufahamu.
Sisi tunapatikana YouTube kwa jina la Subra Media. Mtu akiandika tu Subra Media inakuja akaunti yetu. Sisi mnashukuru Mungu sasa hivi upate shida kutupata. Yaani asiache nafasi, andika tu Subra Media inakuja Subra Media, yaani Subra Media. Akienda Facebook Subra Media TV TZ, akienda Instagram Subra Media, akienda TikTok Subra Media. Hivyo kuna mtandao mwingine leo sawa? Hapana. Ehe. Kwa hiyo sisi tunapatikana huko kwenye digital platform hizo, na tunawaomba, yani kwa sisi tupofikia hapa tunaomba, maana bila wao sisi hatuwezi, tunafanya kitu kwa ajili yao. Sisi mawazo yetu tayari tushaweka huko, kwa hiyo wao, na naamini sasa hivi wadau bado wapo wengi, watuunge mkono katika ile, ili baadaye wakiona mimi nimevaa t-shirt jipya nikisema hivi Subra Media amenipa t-shirt, mtu ajivunie kwa alipo kwamba mimi mchango wake upo. Swali ambalo umesema kwamba hujawahi hujaniuliza, kitu cha kwanza sisi tunachoomba, kwa sababu wengi wanajua ukishaweka video YouTube tayari unaanza kulipwa. Sasa kama mdau tunaomba atakapoingia Subra Media YouTube ataenda kuangalia, asikose kutusubscribe. Maanake kusubscribe maana yake ni nini? Yaani yeye akishaenda Subra Media kuna sehemu pale ameandika neno lile subscribe, yake binya tu inakuja kile kengele, basi maana yake ni nini? Amejiunga. Kwamba sisi kila tutachokiweka Subra Media kwenye akaunti yetu ya YouTube, yeye itaenda notification kwake pale, ataangalia ili aepuke ile kusema bwana mnatoa lini, mnatoa lini, kwamba yeye ajue tu moja kwa moja kwamba sisi. Alafu na kingine, maana hicho anachokifanya ndo anatupelekea sisi katika sifa sisi za kwenda kufanyaje, kulipwa. Leo anaweza akaangalia akasema bwana tumeangalia ndio kuna sehemu ka kuna agiza fulani sijui nini, kwamba kama tunavyosema bajeti yetu ni ya kawaida, ni ndogo. Sasa akituwezesha yeye, sisi hapo baadaye hicho anachokitaka yeye kali location tunaenda Mwanza sijui wapi, tutafikia huko, lakini yeye ndio kutunga mkono hicho. Kingine, sisi hatuna mdhamini. Tunaposema hatuna mdhamini, maana yake yoyote anayejiona kwamba anapenda hiki tunachokifanya sisi, lakini akija kama mfadhili, kama mdhamini, sisi tunamkubalia na hatuna masharti magumu, kwa sababu sisi tunahitaji kufanikiwa na yeye tunahitaji afanikiwe. Kwa hiyo tunamkaribisha muda wote na saa yoyote, mdhamini akihitaji aje, mada mzuri sisi kama yupo nani ndani anachengwea au nje anachengwea, maana hizi si vitu vya online vinaonekana sehemu nyingi. Apige simu namba 0687 70 67 67. Hiyo namba ya kwangu mimi. Ingine apige tena namba, kuna namba nyingine hii ya mtu wetu wa nani, wa niseme sijui ndo IT wetu sijui, au tuseme ndo kwenye masoko huko, apige namba 0618 31 15 47. Kwa hiyo apige hizo namba, sisi tutabwana, awe yupo Dar, yupo Mwanza, yupo wapi, yupo hapa pana Nachingwea, itakuwa ni rahisi, atatupata, tutakaa naye chini, tutajua tunafanyaje. Afu lingine la tatu la mwisho nitapenda kumalizia, kama kuna msanii anajijua, sisi hakuna mtu tunayemkataa. Hakuna mtu tunayemkataa. Yeyote atakayehitaji kuja aje, lakini maana yake asije kwa lengo la kutuvunja, yani kutaka kuiharibu. Na akija kwa lengo la kuiharibu hatafanikiwa, kwa sababu sisi tuna misingi yetu. Hiki anachokiona leo, TikTok nayo na leo, Sisi tuna mwaka tumesimama kwenye hiki kitu mpaka tunafikia hatua ile wanatuona, na zaidi ya mwaka. Alafu kingine cha mwisho, ukiangalia kwenye ile series yetu ya TikTok kuna matangazo yale unaona. Yale matangazo sisi tunakaribisha watu, asije akaona kama ni gharama kubwa sana hivi na hivi. Hizo namba tulizozitaja, yeye apige simu aje, tutampangia kwa kiwango cha kawaida mno. Alafu lingine la tatu la kumalizia, la tatu kama sio la nne, kwenye kipengele cha location. Watu sanaa bado hawajaanza kuielewa, au inawezekana wameielewa lakini wameielewa kupitia wengine. Unajua kuna wakati mtu alikuwa anaamini tu watu wa Dar es Salaam tu kuona wanaigiza, sisi kuona nayo tu wanaotujua wanaona kama tunacheza. Kumbe hao wanaokaa kuangalia katika screen fuatilia inchi 65 inchi 50 ndo tumetofautiana tu, yule ataitwa labda ataitwa Madebe, mimi Kishada. Ni wale wale. Na sio sanaa ili mtu aielewe, sio lazima ukafanyia Dar es Salaam. Kwa hiyo maana yake sisi tunapokuja kwamba location tusaidiwe, tupewe. Leo hii wanaona zile tunavyoangalia kwa movie Dodoma Lodge, yule amejitoa. Ametugea si location bila shida, tukaona bwana sisi cha kukulipa wewe kwa sasa hivi hatuna. Tumetengeneza tangazo lile sisi wenyewe. Tumetengeneza, tumeliweka pale. Tumeenda kule Maya dispensary kule, tumemuomba wale hawakuwa na shida. Unaona leo ukiangalia unaangalia na hata wale kama hivyo jana tulivyoenda kushuti wameshukuru, jamaa sisi tunashukuru sana kabisa, sisi ndio kushukuru nyinyi. Unaona? Kwa hiyo hivyo hivyo wasitie ugumu. Kama kuna jambo linashindikana, wasiete, yani wanaweza kutambana kuna hiki na hiki na hiki na hiki tunajua, lakini tusaidiwe kwa sababu sisi bado ni wachanga. Mimi ni hayo.
Okay. Director Kishada amemalizia, ametoa namba za simu kwa mtu ambaye atakuwa na issue yoyote ya kazi, vitu kama hivyo. So lakini kama kuna msanii anahitaji kujoin ili aweze kupata masharti, anaweza akapiga hizo namba, lakini tutaziweka pia kwenye description. Kubwa ameomba support bana. Tunafahamu kuwa mtu huwezi kufika sehemu yoyote bila support ya mashabiki. Kwa hiyo nenda YouTube, nenda TikTok na kote ambako Director Kishada amesema uende ukasupport TikTok pamoja na movie zingine ambazo utazikuta. Kama ambavyo nimekujuza last time kuwa nina zawadi ya Subra Media. Hii ni certificate ya appreciation kama ambavyo unaona. Nilitarajia niwape Subra Media muda mrefu sana, lakini kutokana na harakati za hapa na pale tumekuwa tukipishana, lakini leo niko nao, so nitawakabidhi certificate kutokea Shafii TV Online. Sisi bana tuna appreciate sana vipaji. Sisi kwetu tunaona ni kitu kikubwa, so tumeona bora tuwakabidhi hii certificate. Tutasimama wote kwa pamoja then tukabidhiana certificate. Bana, hii ni certificate of appreciation kutokea Shafii TV Online kwenda Subra Media, uongozi wa Shafii TV, mimi pamoja na marketing manager, so tumeona tukabidhi hii certificate kwa ajili ya appreciation. Marketing manager Ochunecha Smart Boy hayuko kwa sasa, niko na cameraman wangu Safe Love, tunakabidhi hii certificate kwa uongozi. Yeah, bana, mimi nilikuwa na haya leo, so nimpe Mr. Kizito kama ana cha kumalizia ili tuweze kufunga exclusive interview yetu. Mr. Kizito, una cha kumalizia chochote ambacho wasikilizaji pia wangeweza kukusikiliza na kukuangalia pia?
Mimi cha kumalizia, tunaomba mashabiki zetu walio ndani ya Nachingwea na nje ya Nachingwea wasipotee sana kule kwenye Subra Media TZ, nikimaanisha Facebook, kwa sababu kule ndo taarifa zote muhimu huwa zinafika kwa wakati, alafu safari inaanzia pale kwenda YouTube, ili wajue kwamba episode ya tatu inakuja lini. Wakiingia kule mara kwa mara, ina maana itawafanya wao wajue kwamba kuna kitu kinakuja karibuni. Matangazo, promo zote zinafanyika kule Facebook. Wakitembelea kule na wakashare ile akaunti yetu kwa watu wengine na kusambaza kile, lakini pia hata kule YouTube kwenyewe kile tunachokifanya sio mbaya, wakasambaziana ndugu zetu wengine ambao wapo kwenye mikoa mingine, ukiachana na Lindi na Mtwara, Dar es Salaam na mikoa mingine yote. Tunachotaka kazi yetu ifike mbali, ili kila mmoja aone na aendelee kutupa support ya mawazo na vitu vingine. Kiukweli tunawashukuru sana kwa mawazo yenu ambayo mnayotupatia kwenye ukurasa wetu wa kwenye akaunti yetu ya YouTube, kwa sababu mawazo yenu huwa tunayasoma na kuyafanyia kazi. Tunaamini kwamba kuna mabadiliko makubwa yanayokuja kwenye Kwenye episode ya 3 na kuendelea. Lakini mimi niwaahidi tu kama Kizito, muamini kwamba kuanzia episode ya 3 na ya 4 kuna vipaji vipya mtakavyoviona ambavyo vimefanya vitu vya kutisha, vimeua. Mimi naamini mtaenjoy zaidi. Hakuna kupoa. Karibuni sana.
Okay, sawa. Mr. Director ana cha kumalizia.
Bana, mimi kwanza umeni surprise. Wenyewe hata Mwenyezi Mungu anasema ukimwombea mwenzio dua kwako inarudi mara mbili. Sasa kwa nini mimi nikose kufanikiwa mara mbili wakati ile swali inawezekana tunainunuliwe? Bwana, hichi kitu ulichokifanya, mimi katika kitu ambacho nataka niseme uongozi wa Shafii TV Online, kwanza Mungu awajalie. Safari hii wote ni wachanga. Sisi wachanga, nyinyi wachanga. Maana kinachofanyika hapa ni kuinuana. Yaani kama safari ya walevi.
Yeah, kabisa.
Mmoja akianguka mwingine anatembea na mnyanyua mwenzie, baadaye anaweza kaanguka yule mnyanyua mwenzie akanyanyuana. Naamini katika hichi ipo siku inawezekana ka Shafii unafanya interview katika media ishakuwa kubwa, kwa kuna cha kusimulia kupitia sisi, au na sisi tukasema tushakuwa wakubwa, tukasema sasa hivi hatutaki interview yoyote kwanza, kama Shafii hajafanikiwa ngoja tuende tukafanye interview na yeye ili na yeye afanyaje, asogee, kwa sababu wote wenyewe wanasema tunajenga nyumba moja, hatuna haja ya kugombea fito. Hiki mlichotufanyia tunashukuru Mungu, huu ni ushahidi, sijui unanielewa.
Ndio.
Nyinyi inawezekana mmekitoa kwa udogo, lakini sisi tunashukuru wenyewe kusema ukipenda kupokea zawadi kama hii, kesho itakuja nyingine, kwa sababu hii ndio zawadi ya kwanza toka tumeenda media zingine hatujawahi kupewa hichi kitu. Lakini mimi nashukuru kwa hiyo mlichotokea, kitakaa kama kumbukumbu, naamini kuna vingine tena tutapokea kama hivyo. Kwa kusema hayo, nasema alhamdulillah, tunashukuru Mungu na nyinyi awabariki safari yenu, mfanikiwe, tuseme amina.
Amen. Bana, tulikuwa na Director Kishada amemalizia. Mimi sina la ziada. Endelea kusubscribe Shafii TV Online, endelea kusubscribe Subra Media. Behind the camera nilikujuza niko na Sef Love. Bye bye.